Mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha aliyeuawa Agnes Tirop amefikishwa mahakamani hii leo. Ibrahim Rotich aliyekuwa mchumba wa marehemu akiendelea kuzuiliwa kwa siku 10 zaidi kwa uchunguzi. Haya yamejiri huku familia ya Tirop ikiandaa tambiko la kitamaduni kukemea mauaji hayo. John Wanyama anatuarifu zaidi.
Ni hapa nyumbani kwake Agnes pale wazee pamoja na familia yake walifika tayari kufanya tambiko. Kondoo huyu wa kike alifungwa mdomo na pua hadi kufa, ndiposa akachinjwa, tambiko hili likiwa na maana kwao.
Tumefanya mila ambaye wasee walituonyesha tufanye, na hiyo ni mila ambaye inafanyika wakati mtu ameuawa.
Kuchimba mchanga ile ya kuchimbia ng'ombe naitwa ng'enda. Sasa sina lania tena hiyo mchanga hiyo kupinya.
Tambiko hili hufanywa na wanaume pekee ambao huchutama wakati kondoo anapokata roho. Yote haya ni kulaani mauaji ya mwanariadha aliyeuawa.
China supporteni ilingubes.
Baada ya tambiko hilo, familia inaruhusiwa kusafisha damu ya marehemu kwenye chumba chake cha kulala, wakisema ni ishara ya kuiondolea familia hiyo mikosi ya mauaji ya aina yoyote.
Nasikia sasa tuko sawa, nyumba sasa ni salama, hata watoto wangu wanaweza ishi.
Familia hii wanahisi kuwa wako salama baada ya wazee kufika katika boma hili la mwenda zake na kufanya tambiko, na wanasema kwamba wanaitaka serikali tu kuingilia kati kuhakikisha kwamba wanaharakisha ili waweze kupata haki yao. Haya yalipokuwa yakiendelea nyumbani kwake Agnes, mahakamani, mshukiwa mkuu wa mauaji Ibrahim Rotich aliyekuwa mchumbake marehemu amefikishwa mahakamani mjini Iten, mahakama ikiamuru kuendelea kuzuiliwa kwake kwa siku 20 kutoa nafasi ya uchunguzi zaidi. Rotich akihusishwa na mauaji ya mpenziwe tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba nyumbani kwao. Mipango ya mazishi ya marehemu inaendelea kwa sasa, japo kwa familia ya Tirop ni marufuku kwa jamaa za mshukiwa Rotich kuhudhuria mazishi.
The family wamedeclare watu wahusika wasikuje kwa mazishi ya msichana wetu, na hatuna uhusiano na hawa.
Kwa maana hata mimi sijui hawa, sijapeana mtoto, mtoto ni yangu.
Marehemu bingwa huyu wa riadha atazikwa nyumbani kwao Kapnyamisa, Mosoriot, County ya Nandi, Jumamosi hii. John Wanyama, runinga ya Citizen, Iten, County ya Elgeyo Marakwet.